Hebu tuambie huku kwenye shule za SEQUIP floor ilikuwa specification ya kitu gani?
Ilikuwa kuna sakafu granolithic material
Ehe.
ambayo ni kama inaelekea kama tiles hivi, sio tiles, kama hizi nani tarazo.
Haya. Asante.
Yaani ni mchanga lakini unakuwa una kama mawe mawe hivi.
Yaani tayari kilichopo kimefanyika hata sicho. Yaani hiyo inanitosha kabisa.
Ndio.
Asante sana.
Ah, sasa.
Ndio hayo ninayokuambia. Ndio maana unaona nasisitiza nini ukaguzi. Sisi tuko pamoja toka mwanzo. Hivi kweli mtu alikuwa anakagua jengo lingefika hapa hivi? Lingefika likawekwa sakafu ambayo haijatarajiwa, hujaelekezwa? Ni kama uliosema Organolithic nini? Ndio hii. Sasa
Mheshimiwa Waziri, tulikuwa na debate kubwa sana, maana nakumbuka tulipotembea manispaa
ndio haya tunayosema, mtu ukiona una maoni tofauti, si unarudisha feedback. Toka nimeanza ziara siku ya kwanza nasema hivyo, unaletewa maelekezo, si ndio? Kabla hata hujatekeleza, una siku mbili tatu, siku ile ile ushayaona, mmefanya assessment kama sisi kwa specification hizi item 1, 2, 3 maoni yetu ni yafuatayo. Mkakaa kimya. La kwanza. Haya, la pili, mkaona hata msiende kwenye tiles basi walau ambao ni mido. Kwa wakaamua waende kwenye hii kiwango kinaitwaje hichi? Haya. Wengine tumekuta wameweka tiles nadhani kwenye baadhi ya shule za SEQUIP.
Aha, sisi tunatembea kitimu.
Mwandiko wako upi?
Wapo. Wapo.
Nani mwandishi wako?
Huyu ni Herman Minji.
Wewe ni kwa?
Hapo mkuu huwa wanatembea kama kundi. Kwa hiyo mmoja ndio wanaandika instructions, alafu wengine tunasign. Na wengine watakuta center.
Wewe unaona nini hapa?
It's like kama imeandikwa na mtu mmoja hivi.
Hapana.
Huo utakuwa ni.
Huu Amos, huu hapa mimi.
Ambao wote ni mainjinia na msomi. Kiamua kuja kwenye miandiko, watu wengine na sisi ni taaluma zetu hizi. Sio wengine ni fraud examiners na money laundering experts. Kabisa wa kusomea. Sasa tukiamua kuja kuingia na kakangu polisi hapa, tukija kwenye mambo ya IB, tumefanya IB babangu. Tukija tukaingia deep, kuna kitu kinanipa mambo tofauti hapa. Dedi, hebu muendelee kufuatilia vizuri zaidi.
Lakini Mheshimiwa Waziri, nikuhakikishie mara nyingi wanakuwa nao. Na ndio
Zote zimekuja nayo.
hizi hapa wanakuja mara nyingi huwa wanakuja nao kweli kabisa.
Sio mara nyingi.
Hata kukesha huwa wanakesha nao.
Tayari mimi nataka mimi kwa taka hapa.
Ndio Mheshimiwa,
Niliona kukesha pia wamekuja, lakini hiyo ndio nchi ilichopo hapa.
kinachotokea hapa kwa kawaida huwa wako hawa watatu. Kwa hiyo mmoja huwa anaandika na kutaka kujua mheshimiwa, angalia hata visitors book huwa tumesaini pia. Kwa hiyo ukiangalia tarehe hii unaangalia kwenye visitor pia book unafanya cross reference Mheshimiwa Waziri. Lakini huwa mmoja ndio huwa anaandika, alafu wengine tunaandika majina yetu chini hapa tuna sign. Kwa maana ya maelekezo.
Njoo basi. Wewe niambie mwenyewe kwenye jina lako hapa na hapa unaona kuna shida gani? Wewe si mwenyewe sisi ndio ulisaini mwenyewe. Unaona kuna shida gani? Mimi toka da, tuanze na wewe mwenyewe. Ingekuwa ndio wewe ndio mimi sasa, kwa ungegundua nini kwenye jina lako hapo? Au huoni kitu? Au umefungwa macho?
Najaribu kuangalia.
Huoni chochote?
Angalia sign hii
Ehe. Huoni chochote?
na sign hii.
Vipi? Au kitabu kiletwa nyumbani, ndio kwamba
Sijui, no, yani nachotaka kusema sijui labda kwenye uharaka wa kusaini kwenda site nyingine, lakini ni mimi ambaye nimesaini.
we, hebu angalia vizuri hapo. We, angalia vizuri hapo sasa wewe. Kuna uharaka hapo? Kama usifanye tukaanza kutafuta na alibi na tarehe hiyo ulikuwa wapi. Vizuri zaidi tukaanza kutrack. Muda uwekwe, huo unawekwa na muda nadhani. Mwa mnaweka na muda eh?
Ili siku ya siku tutakuja kuangalia mpaka na muda huo, je kweli
alikuwepo?
Lakini hapa na mashaka. Na wewe mwenyewe kwa moyoni uko unaona
Nikoroga.
Hapa.
Fursa kwako daktari na wewe nurse wa magonjwa ya binadamu kufanya kazi nje ya kazi yako ikakuingizia mpaka shilingi milioni 3 ndani ya siku 30, kwa maana ya siku mwezi mzima, si ndio? Hii ni side hustle maalum kwako daktari na nurse wa magonjwa ya binadamu. Unapata fursa ya kufanya kazi hiyo hiyo pembeni nje ya kazi yako kuu na ukajiingizia shilingi milioni 3 kwa mwezi. Ni kupitia Chapride Tanzania. Jisajili sasa hivi kwa kutuma CV yako ya kazi na kitambulisho, leseni yako ya uuguzi ama leseni yako ya udaktari kupitia email yetu ya tanzaniachapride@gmail.com au pitia 0768 885 059. Usiache hii fursa, changamkia side hustle, ndio dili.